Nchi Hamadi Salim Maalim.
Anauliza, miongoni mwa stahiki za askari polisi wanapohamishwa kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine ni nauli ya askari. Iwapo mwajiri atashindwa kumlipa askari huyo kwa kumpatia stahiki hizo, askari huyo atapaswa kuhama kwa gharama zipi? Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi anajibu.
Salim Maalim, mbunge wa Kojani, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jeshi la Polisi hutoa uhamisho kulingana na mahitaji pale Inspekta Jenerali wa Polisi anapoona kuna umuhimu wa kuongeza nguvu eneo fulani ambalo ni tete kwa wakati huo. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 59 namba 5A ya kanuni la Jeshi la Polisi, yani PGO. Askari anayehamishwa atalipwa mafao yake kama ilivyoelekezwa katika kanuni za kudumu za utumishi wa umma toleo namba 259 iwapo hakuhamishwa kwa makosa ya kinidhamu. Aidha, askari anayeomba kuhama eneo moja kwenda eneo jingine kwa sababu zake binafsi hatalipwa mafao hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maelezo hayo, inapotokea dharura ya askari kuhitajika kwenda kutoa huduma eneo jingine, askari husika atatekeleza amri ya uhamisho haraka wakati stahili zake zinafanyiwa kazi kwa mujibu wa taratibu za fedha. Kwa taratibu za kijeshi, askari hawezi kusubiri malipo katika mazingira ambayo anakwenda kuokoa maisha ama kulinda maslahi ya taifa katika eneo husika.
Mheshimiwa Hamadi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri
Mheshimiwa, masuala ya barabara amechukua muda mwingi sana. Mheshimiwa Hamadi.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri na maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa askari wengi hufanya kazi mbali na walikozaliwa na hulazimikiwa kuwa pamoja na familia zao, je, askari hao wanapohamishwa na wanachotegemea ni mshahara tu pamoja na familia zao na mizigo yao, watahamaje kufika maeneo waliohamishiwa? Suala la pili, kwa kuwa kila mwaka bajeti hupitisha bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ikiwa na stahiki zote za askari polisi, na sasa hivi askari wengi wamehamishwa zaidi ya miaka 3 hawajapata stahiki zao. Ni lini jeshi la polisi litawalipa stahiki zao askari hao wanaodai stahiki zao za uhamisho?
Asante Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kuwa na konsani na maisha ya askari wetu. Lakini niseme tu kwamba askari anapohama kuna taratibu za kijeshi pale alipokuwa anakaa ama pale ilipokuwa familia ipo, huruhusiwa kukaa mpaka pale atakapokuwa amepewa fedha za kuhama na kuweza kuhamisha vifaa vyake. Lakini kuhusu uwepo wa madai, katika mwaka wa fedha huu ulioisha tumetumia zaidi ya bilioni 5 kulipa madeni yaliyokuwa ya askari wetu polisi, na tumetumia zaidi ya bilioni 7 kulipa zilizokuwa stahili za askari wetu wa magereza. Lakini kinachotokea, kwa nini anaendelea kuona bado wapo wanaodai, ni kwa sababu uhitaji wa kuhama wa askari ni mkubwa kufuatana na mazingira na maeneo ambako anaweza akahitajika tofauti na watumishi wengine wa umma.
Mheshimiwa, tunaendelea wizara hiyo hiyo. Mheshimiwa Ridhiwani kwa niaba ya Mheshimiwa Aaron.
Hivi karibuni kumetokea mapigano baina ya wakulima na wafugaji ambayo yamesababisha baadhi ya Watanzania kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa maisha. Je, serikali imejipangaje kupambana na janga hilo? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Masauni.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, mbunge wa Chalinze, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kumekuwa na migogoro kati ya wakulima na wafugaji katika maeneo kadhaa ndani ya nchi yetu ambayo yamesababisha Watanzania kupoteza maisha na wengine kupata ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kukabiliana na hali hiyo, serikali kupitia Jeshi la Polisi inaendelea kushauriana na mamlaka zinazosimamia matumizi bora ya ardhi kutenga maeneo yatakayotumiwa na wakulima na wafugaji ili kuepusha migogoro na kutoa elimu kwa wakulima na wafugaji juu ya mazingira bora ya matumizi ya ardhi. Aidha, Jeshi la Polisi Kufanya doria na misako na kukamata wale wanaovunja sheria punde panapokuwepo na mwingiliano wa matumizi bora ya ardhi katika maeneo yanayosababisha migogoro.
Mheshimiwa Aaron.
Nashukuru sana mwenyekiti, naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa ajili ya matatizo ya maeneo mengi, migogoro ya wafugaji na wakulima, inahitaji sasa hivi kuwe na vituo vidogo vya polisi. Je, serikali au wizara inatupa commitment gani kuwa kutakuwa na vituo vya polisi katika maeneo hayo? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wamekuwa wakijitolea kujenga vituo vya polisi kama ilivyokuwa kwa kituo cha polisi cha wilaya ya Mbeya ambao wamejenga kwa asilimia karibu zaidi ya 50. Je, serikali inawaahidi nini wale wananchi wa Mbalizi kuwaunga mkono kumalizia kile kituo chao cha polisi? Asante.
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpe pole Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kupatwa na msiba na ndio maana hajaweza kuwepo kuuliza swali. Mungu ampe moyo wa ustahimilivu. Kuhusu swali la nyongeza alilouliza Mheshimiwa Oran, moja la kituo cha Mbeya ambacho wameshafanya kazi kubwa sana. Nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa sababu amefanya hamasa kubwa sana na najivunia kwamba nilienda kumuunga mkono wakati wa kampeni. Kwa kuwa umefanya kazi kubwa sana, na sisi kama wizara tuna bajeti ambayo tumetenga kwa ajili ya umaliziaji wa majengo ambayo yameshafikia hatua kubwa. Tutafanya ziara, tutajionea na tutaweka wataalamu ili waweze kukadiria na kwenda kwenye utekelezaji wa umaliziaji ili nguvu ya wananchi isiweze kupotea. Lakini kuhusu ujenzi wa vituo karibu na maeneo ambayo yanakuwa na migogoro ya mara kwa mara, serikali inaendelea kufanya utaratibu wa kuweza kuwepo vituo hivyo, lakini pale ambapo vituo hivyo havipo tutaendelea kufanya doria ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawahakikishia wananchi usalama wao punde wanapokuwepo na migongano ya aina hiyo, hata kama bado hatujaweka vituo vya polisi.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.